Lakini pia waandishi wanajitahidi kutumia Kiswahili vizuri sasa hivi. Maneno ya Kiingereza yakija wanabadilisha na kuwa Kiswahili, tunasikia mubashara, akili mnemba, safi kabisa. Safi, makofi. Makofi, kwa sababu lugha za watu zinatesa bwana hizi. Mtu mzima inakuaibisha tu Kiingereza. Safi. Thank you. So, sawa sawa. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba media inalisha jamii. Kwa hiyo inaweza ikaamua ilishe mabaya au mazuri. Huo ndio umuhimu wa media. Kama kitu kizuri jamii itakuwa vizuri, kama kibaya itakuwa mbaya. Tunatofautiana kwa sababu zamani hata kitu kibaya kinapigwa nakshi kidogo kinaenda vizuri. Hata nyimbo. Nadhani mheshimiwa wewe unamfahamu Yvonne Chaka Chaka? Alikuwa na nyimbo yake ile Umkomboti. Umkomboti. Ile bwana ni pombe. Hii nyimbo nzima inahusu pombe. Ila jinsi ilivyowekwa, I work hard every day. Nafanya kazi kwa bidii kila siku, unasema yes, hii ni nyimbo. Kumbe mbele inazungumzia pombe. Sasa hivi watu hawana ubunifu. Mtu anaamka anasema tu nani kamwaga pombe yangu? Nauliza, tia ubunifu kidogo. So thank you very much. My name is Leonardo, ladies and gentlemen. Thank you.